Duniani. Sawa sawa. Okay, fine. Ndio.
Nikamilishe kwa kusema mfano mwingine, mwanaume kwenye ndoa ni kama mizizi kwenye mti.
Eh. Mm. Sawa. Mm.
Mizizi siku zote inaleta maji kwenye mmea, inaleta chakula kwenye mmea.
Mm. Mm.
Mizizi inaushikilia mmea, lakini hakuna siku mizizi imelalamika kwamba matawi yanapigwa sana picha.
Mm. Mm.
Tukienda kupiga picha tunapiga matawi, tunapiga maua, tukienda kwenye mti tunakula matunda, lakini hatukumbuki mizizi inayofanya kazi kubwa ya kubeba matawi, ya kubeba maua, ya kubeba hayo majani.
Ndio, eh. Ndio. Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Mizizi iko kimya, wala hailalamiki.
Kimya wala lalamiki. Sawa sawa.
Sawa? Kwa hiyo mizizi siku zote inafanya kazi yake ikiwa imetulia.
Ndio.
Ukikata majani, mizizi ikiwa imara itachanua tena, manake chanzo kipo.
Mm. Itachanua tena. Sawa sawa.
Lakini uking'oa mizizi, hata majani yakiwa na nawiri namna gani, ni muda tu yatakauka.
Yatakauka. Sawa sawa.
Kwa hiyo mwanaume kwenye ndoa, wewe ni kama mizizi ya mti.
Ndio.
Hakikisha kwamba una provide chakula, una provide maendeleo ya mti yanategemea mizizi.
Ndio.
Lakini hakuna hata siku moja mizizi imetoka ikaanza kutafuta attention kwamba isifiwe na yenyewe ipigwe picha na yenyewe ionekane.
Mm. Ndio. Ipigwe picha. Eh, hakuna.
Wewe mwanaume, jukumu lako kubwa ni kumtunza mkeo na watoto wale washibe, ili wakikua waje waimbe nani kama mama,
Ndio sawa. Sawa.
kwa sababu akisifiwa mama automatically anasifiwa baba anayemtunza mama.
Eh. Baba yupo. Sawa sawa.
Unanielewa?